Bwana Yesu asifiwe. Nyakati za kuburudika ziko ndani ya Yesu. Nyakati za kuburudishwa ziko ndani ya Yesu. Nyakati za furaha ziko ndani ya Yesu. Nyakati za ushindi ziko ndani ya Yesu. Nyakati za uzima ziko ndani ya Yesu. Nyakati za furaha ziko ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui nitapata msomaji ama nisome mwenyewe. Kinisomea ile Matendo ya Mitume sura ya 3. Utasoma kwa kuruka kama kutakuwa na msomaji, kama msomaji hamna ninaweza nikasoma mwenyewe. Kama nitapata msomaji naomba anisomee mpaka ule mstari wa 13, halafu ataruka mpaka mstari wa 19. Matendo ya Mitume sura ya 3 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 13. Baada ya hapo utaruka utasoma mstari wa 19.
Amina, nitasoma.
Amen.
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamuona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabia mambo yale yaliyompata. Basi alipokuwa akiwashika Petro na Yohana, watu wote wakamkusanyikia mbio katika tao lile liitwalo tao la Sulemani, wakishangaa sana. Hata Petro alipoyaona haya, akawajibu wale watu, enyi wa Israeli, mbona mnastaajabia haya? Au mbona mnatukazia macho sisi, kana kwamba tumemfanya huyu aende kwa nguvu zetu sisi, au kwa utauwa wetu sisi? Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu, ambaye ninyi mlimsaliti na kumkana mbele ya Pilato alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe.
Mstari wa 19.
Mstari wa 19. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwake kwake Bwana.
Yohana sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 7. Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 7.
Amina. Biblia inasema, baada ya hayo palikuwa na siku kuu ya Wayahudi, naye Yesu alikwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, Vipofu, viwete na waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda, nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo.
Barikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma ile Matendo ya Mitume kwa habari ya kisa cha yule aliyekuwa ni kiwete tangu kuzaliwa tumboni kwa mama yake. Alikuwa ameishi kwenye ile hali ya uwete, amezaliwa kwenye hali ya uwete. Kiwete ni yule ambaye viungo vyake havijanyoka. Kuna tofauti ya mlemavu na kiwete. Mwingine anaweza kawa na jicho moja, ana ulemavu. Mwingine akawa ni ngozi. Tunajua kuna wenzetu hawana rangi, si nyeupe ile ambayo inajulikana na si nyeusi hii, wanaitwa walemavu wa ngozi. Kuna mwingine anaweza kawa ana mkono mmoja ni ulemavu, lakini huyu alikuwa ni kiwete ambaye viungo vyake vimekunjana kunjana. Yaani ni mtu mzima, ukimuona unaweza kufikiri ni mtoto mdogo kwa sababu ya ile hali ya uwete aliyokuwa nayo. Na alizaliwa kwenye hali ya uwete toka tumboni kwa mama yake. Lakini huyu kiwete alikuwa na mtu ambaye mtu huyu alikuwa anampeleka na kumweka kwenye mlango wa mzuri wa hekalu. Alipokuwa anampeleka kwenye mlango mzuri wa hekalu, alikuwa hampeleki ili akafanya ibada. Alikuwa anampeleka kwenye mlango mzuri wa hekalu ili apate kuomba. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anampeleka, kukifika jioni anamchukua, kukicha kesho anamchukua, anampeleka ili apate kuomba. Ilikuwa ni wakati anafanya hivyo mara kwa mara, anamchukua anampeleka kwenye mlango mzuri ili apate kuomba. Tunaona kwamba huyu kiwete siku hiyo akiwa amekaa kwenye ule mlango mzuri, akamwona Petro na Yohana wanatokeza. Alipomwona Petro na Yohana, akili zake, kwa sababu fikra zake zimejengwa kwamba anapokuwa kwenye ule mlango mzuri jambo ni hili moja tu, kuomba anaingia. Bwana Yesu asifiwe. Na alipokuwa amemuona Yohana na Petro, anasema kwenye Biblia inasema alipowaona akatazamia kupata kitu kutoka kwao. Lakini Petro anamwambia ya kwamba mimi sina cha kukupa hiki cha mwili, lakini ninachokupa ni hiki, simama uende. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba ni kweli umekaa kwenye huu mlango mzuri kwa muda mrefu. Ni kweli ndugu zako wamekuwa wakikuleta kwenye huu mlango muda mrefu, lakini kuna siri moja tu walisahau, ya kwamba kwenye huu mlango mzuri walipokuleta, hawakukuleta ili umfanyie Bwana ibada, hawakukuleta ili utafute uso wa Bwana, bali walikuleta ili upate vya mwilini. Lakini mimi nataka nikuambie, huyu niliyembeba akuinue ulipo, usimame na uende, kwa sababu kwa nyakati za kuburudika ziko ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kuna mwingine tena amekaa kwenye lile birika kwa muda mrefu akiwa anaumwa, akiwa ni mtu mwenye umri wa miaka 38. Alikuwa hana mtu wa kumweka kwenye birika. Miaka yake yote amekaa kwenye hali ya huzuni. Kila anapojaribu kuinuka ili apate na yeye furaha, haiwezekani, kwa sababu malaika anapofika na kutibua yale maji kwenye lile birika, na yale maji yanapotibuka, anayekuwa wa kwanza ndo anapokea uponyaji. Akajikuta kwa muda mrefu amekaa kwenye hali ya sononeko, amekaa kwenye hali ya mateso, amekaa kwenye hali ya huzuni, amekaa kwenye hali ya msiba. Lakini alipotokea mwanaume wa wanaume anayeitwa Yesu Kristo, akamuuliza, je, unataka kupona? Akaanza kujieleza. Haleluya.
Haleluya. Ni kama mimi na wewe. Inawezekana akaja Yesu akakuuliza unataka nikufanyie nini? Unawezekana ukaanza kujieleza ukasema mimi hata mchungaji wangu huwa hanioni, hajuagi kama nina shida. Anasema je, unataka kupona? Akasema sina mtu wa kunitia birikani. Akasema simama, jitwike godoro lako uende. Nyakati za furaha zikarejea kwake, kwa sababu amepita kwake mwanaume wa wanaume, kwa sababu ametokeza kwake Yesu Kristo wa Nazareti, simba aliye wa kabila la Yuda, ambaye kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Alipotokeza mara tu akapata nguvu na kujitwika godoro na kuondoka. Lakini huyu kabla ya Yesu alikuwa hana uwezo hata wa kujikongoja kufika kwenye birika. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye ile Matendo ya Mitume, wale watu baada ya kuona yule kiwete ameinuka, walipomwona yule kiwete aliyekuwa kiwete analukaluka, wakaanza kuulizana, si yule tunayempitaga kwenye mlango mzuri, sio yule tunayemwonaga amekaa kwenye mlango mzuri anaomba, sio huyu, je amekuwa ni mwingine ama wanafanana ama ni pacha wake? Ni yule yule. Walipotambua ya kwamba ni yule yule, Biblia inasema wakajawa na mshangao, wakastaajabu, wakaona ni kitu gani kimetokea. Lakini walipomwona akimshika Petro na Yohana wakajua kumbe hao ndio walifanya ainuke, wakawasogelea. Na Petro akasema, kwa nini nyinyi wana wa Israeli kutushangaa sisi, kana kwamba sisi tumefanya kwa nguvu zetu, tumefanya kwa maarifa yetu, tumefanya kwa utashi wetu, tumefanya kwa nguvu zetu, tumefanya kwa akili zetu. Akaanza hiyo mistari tuliyoiruka, anaeleza ya kwamba si sisi bali ni Yesu Kristo ambaye nyinyi mlimkataa, ndiye aliyefanya hivi kwa nguvu zake na kwa jina lake na kwa imani iliyo ndani yake. Imemfanya huyo mtu auwike, imemfanya huyo mtu atoke kwenye hali ya uwete, ile hali ya kuja. Petro akasema, mnataka nyakati za kuburudishwa ziko ndani ya Yesu. Anawaambia tubuni basi zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Anapokuwapo huyu Yesu ndipo nyakati zitakuja. Manake ishara za mbinguni hazitushangazi sisi tuliookoka. Ishara za mbinguni manake ni jukwaa la miujiza. Ishara za mbinguni ni jukwaa la injili, ni kwa ajili ya watu ambao hawaamini. Anasema ya kwamba tubuni basi mpate kurejea. Mkirejea yeye anafanyika mwokozi kwenu, na anapofanyika mwokozi pasipokuwa na furaha analeta furaha, mahali penye huzuni analeta amani, na akiachilia amani anasema amani ninayowapa mimi sio kama inayotolewa na ulimwengu. Maana hata katika hali ya kupungukiwa unasikia amani. Kwa sababu gani? Umembeba mtu mwenye nyakati za kuburudisha. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia tubuni basi zipate kuja nyakati za kuburudika kwa kwako kwake Bwana. Inawezekana unapita kwenye nyakati ngumu. Wakati mwingine umekuwa ni mtu mwenye kulaumu, wakati mwingine una maswali mengi, wakati mwingine unawaza, wakati mwingine unajiuliza hivi huu wokovu nilionao ukoje? Petro anawaambia tubuni basi. Maana yake nini? Ni kwamba katika nyakati ambazo Kristo yupo, katika nyakati ambazo yeye anaoperate kwenye maisha yako, nataka nikwambie hata kama unapita nyakati za misiba utasikia amani, maana yeye ndiye mfariji namba moja, yeye anayeburudisha mioyo yetu. Nyakati za kupungukiwa yeye anakujaza. Hata wakati mwingine kwa macho unaweza usione ujazo ulionao, lakini ashukuriwe Bwana katika mioyo yetu anatujaza. Maana hata katika hali ya mwili tunapochakaa, yeye mwenye kutuburudisha anapokuwepo tunasikia kuwika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema ya kwamba katika huu mwili, japokuwa katika huu mwili tunachakaa, utu wa ndani unauwika. Unauwika kwa sababu gani? Kwa sababu mwenye kuburudisha yupo. Manake kama mwenye kuburudisha hayupo, kama mwenye kuburudisha hayupo, nataka nikwambie ya kwamba utaingia nyumbani mwa Bwana, utaingia hemani, utaimba, utaabudu, hali ya burudiko haitakuwepo, kwa sababu mwenye kuburudisha yeye huwa analeta amani katikati ya huzuni, yeye analeta changamko katikati ya hali ya huzuni na mateso, yeye analeta.
Changamko. Petro anawaambia tubuni basi pate kurejea, hezi pate kuja. Kumbuka hawa watu ni watu ambao walikuwa na kutana kila siku hekaluni, wanashangaa matendo makuu ya Mungu. Wanasema kitu gani? Petro akasema mnashangaa tu ni kwa sababu mwenye kuleta burudani hayupo ndani. Manake kama mwenye kuleta burudani angekuwepo ndani, msingeshangaa, bali mngemtukuza Bwana pamoja na mimi. Wakabaki wamejawa na mshangao, wanasema inawezekanaje kiwete huyu akapokea uzima? Inawezekanaje? Sawa na yule mwenye kulala kwa miaka 38 anasema inawezekanaje? Anabaki kujieleza ya kwamba sina mtu wa kunitia birikani, mimi sina, unajua Yesu mimi sina, unajua Yesu mimi sina, mimi sina. Wewe huna, lakini aliyesimama mbele yako anaweza kafanya jambo litakalobadilisha yale yote ambayo umetabikia. Nataka nikwambie jioni ya leo ya kwamba ukiruhusu Yesu Kristo uhusiano wako na kwake ukawa kitu kimoja, nataka nikwambie katika nyakati za huzuni watakushuhudia unacheka, katika nyakati za misiba watakushuhudia unamtukuza Bwana. Manake mzee wa siku kwenye nyakati zako hizo yeye yupo. Nyakati za kuburudishwa ziko ndani ya Yesu. Kama Yesu hatakuwa ndani yako utasikia shuhuda. Kuna mtu mmoja akawa ameniambia jambo moja. Sema, mtumishi, mimi nimeenda sana huko unakosikia watu wanaenda, na mimi nimeenda, lakini mbona na hivyo wanavyokula na mimi nimekula, lakini mbona kile ambacho wao wananishuhudia sasa, mimi nimeenda, nimefanyiwa hivi, nimepona, mbona mimi sijapokea uzima? Mbona mimi mambo yangu hayajafanikiwa? Huna haja ya kukimbia huku na kule. Unamhitaji mwenye nyakati ambaye atasimama kwenye nyakati zako hizo, ambaye adui ameruhusiwa kukusonga, ambaye adui ameruhusiwa kukupepeta, ambaye adui ameruhusiwa kuchekecha. Ukimpata huyo, nataka nikwambie kwamba hakuna wakati utakao mkuwa mzito kwako, hakuna ugumu utakao kuwa mzito kwako. Nyakati zote utamtukuza Bwana. Nilipita kwenye nyakati fulani ngumu, nyakati ngumu sana. Kwa akili ya kibinadamu unachoka. Huo wakati wa mwisho nikawa nimeenda kufanyiwa operation ya uzazi ya kujifungua kabisa, na nilikuwa sijawahi fanyiwa operation. Nikiwa ninajua hali niliyokuwa napitia, Mungu mwenyewe anajua, maana yeye ndo aliyenisaidia na aliyenishikilia. Wakati napita kwenye hizo nyakati, nikaenda nikapelekwa hospitali. Ukiachana na nyakati zile kwamba ilikuwa inanisumbua sana, lakini ukafika wakati wa kujifungua. Nikaumwa uchungu, lakini sijawahi umwa ule uchungu. Unajua sisi tuliookoka tuna uchungu wetu special. Kuna ule uchungu tutazaa kwa uchungu, lakini sio uchungu wa kulia ejo, sio uchungu huo. Yaani ejo mpaka upige kelele mpaka watu gari inapita ama bajaji wanachungulia kuna nini, sio waamini, sio waenda mbinguni. Niliumwa uchungu ambao sijawahi umwa. Maana mimi nilikuwa nikiumwa uchungu wangu, yani nikisema ninaumwa niandae saa hiyo tuondoke. Lakini niliumwa ule uchungu mpaka viungo vyote nilikuwa naona kama sio vya kwangu. Mwili wote naona kama sio wa kwangu. Naona kama napoteza mpaka nguvu. Kana nasema Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Nikiwatafuta wapendwa wangu, nakumbuka nikampata mmoja. Mmoja ananiambia niko mjini mama. Nikampata mmoja. Tukaenda na mwingine, tukaondoka pamoja na mume wangu. Nafika hospitali, wananipima, wananiambia mama usijaribu kupush. Usijaribu kupush. Anakuja mwingine anasema kwani sasa njoo uangalie. Anasema tunaona mtoto ametanguliza kitovu. Na ilikuwa ni Alhamisi, Jumatatu nimetoka kupiga ultrasound.
Wananiambia mtoto yuko vizuri, yuko kwenye njia. Nikisema wamama nadhani najua mnaelewa, hata ukiwa unatembea unajua. Na naamini kana najua hapa yes. Lakini Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi naambiwa ametanguliza kitovu. Daktari aliyekuwepo akasema sitaweza kumfanyia operation huyu. Kesi yake ni kubwa, ni nzito. Unajua, si nimekuambia nilikuwa naumwa ule uchungu ambao nilikuwa naona viungo vyote yani kama vinapoteza nguvu. Nikaanza tu kusema Bwana Yesu nitetee. Bwana Yesu nitetee. Nisaidie Yesu nitetee. Baadaye akapigiwa simu huyo dokta. Akaja, nikapelekwa kufanya operation. Operation ya wazoefu ya uzazi, kila mtu alikuwa anashangaa kwa nini nimechukua muda mrefu kutoka. Lakini wakati wanaendelea namsikia yule dokta, maana walianza kwanza kwa maombi. Dokta akasema aisee, Mungu mkubwa. Yaani wao wanaambizana Mungu mkubwa. Sasa baadaye naona wameondoka, mtoto kabebwa, nikajua si ni operation. Baada ya hapo naambiwa mtoto amefariki. Yaani ni kesho yake sasa. Yaani kesho nauliza mtoto wangu yuko wapi? Na saa hiyo ujue kwamba mimi ni mhubiri. Hello? Ni mhubiri. Nahubiri Yesu anaweza. Naambiwa mtoto amefariki. I say. Halafu alikuwa ni mtoto wa kiume. Yaani unajua nilisikia maumivu nikaanza kulia. Sasa wale madaktari manesi wakigeuka wao ni watia moyo. Kitu cha kwanza nikawa nasema Mungu, ninatoka hapa Yesu, ninarudi nyumbani. Watu mapepo yakifurumushwa huko huwa wanakuja nikaombe. Leo ninarudi, walikuwa wanajua nikirudi narudi na mtoto. Leo narudi peke yangu. Yaani Mungu, mbona naona kama ni aibu? Unaelewa? Mungu nitasemaje? Unajua kuna kama kaujasiri. Ilinichukua muda kusema Yesu nisaidie. Kwenye macho hivi wakija, mtumishi pole, tutaongea, tutacheka, hata wapendwa wakiondoka. Mimi na Yesu. Mimi na Yesu. Lakini Mungu unajua ni mwaminifu kwamba wakati ule ndio ambao adui alikusudia kunifuta kwenye uso wa ulimwengu. Lakini kwa sababu kuna ambaye huwa anasimama nyakati zetu ngumu, kwenye ule wakati huo huo, wakati wa huzuni, alinipa furaha, nikasikia kuamka kwa upya. Nikasema ninajua Bwana umenibakiza kwa ajili ya jambo moja, nizinene habari za ufalme wako, nizinene siri za ufalme wako, sitanyamaza. Manake najua adui kwenye hiki hajaniweza bado. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikwambie, kwenye nyakati ngumu kama hizo, usitegemee kama Yesu Kristo hayupo na hauna uhusiano naye mzuri kisawasawa kama utaweza kusimama. Never, never. Kwa sababu wako wengine wanasema ameshindwa kujiombea yeye. Yaani mwingine akija anakuja kwa kukejeli. Nilikuwa nafikiri nikija nitakuta unalia unazimia. Unaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Naambia Yesu ni Bwana. Kanipa hawa watoto, amenibakiza ili niwatunze. Kwa sababu amenipa wazuri. Hakuna mwenye jambo, mwenye shida yoyote, amenipa ili niendelee kutumikia kusudi ambalo Mungu ameniacha hapa duniani. Manake hata kutunza watoto tulionao ni kusudi la Bwana. Maana katika hao watoto ulionao kuna wengine wamebebeshwa kusudi la Bwana, kuna wengine wamebebeshwa mpango na shauri la Bwana wanatembea nayo. Hivyo kama mzazi pia wewe, huo ni utumishi uliopewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema tubuni basi mpate kurejea, ili zipate kuja nyakati za kuburudika kwa kuwako kwake Bwana, nyakati za burudani, nyakati za shangwe, nyakati za moyo kuwa na amani zimefungwa ndani ya Yesu Kristo. Na nyakati hizo unazipataje? Ni mahusiano yako na Yesu Kristo yanapokuwa sawa sawa. Nataka nikwambie, hata upepo mbisho ukija kwako utasikia kusonga mbele, kwa sababu Bwana wa nyakati wa maburudisho yuko katikati yako. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukajidanganya kusema mimi nitaenda kuombewa tu.
Maana watu wanapenda, hawapendi kujishughulisha, hawapendi gharama. Anataka akifika tu abandikwe mkono, pokea, nenda kwa amani. Ndio kama yule kiwete alikuwa anabebwa tu, anawekwa kwenye mlango mzuri, na jambo lake moja alikuwa anajua tu ni kuomba tu. Anayetokea kwake anakinga tu mkono, anayetokea kwake tu anakinga mkono. Hata kama anasinzia, akisikia tu kuna hatua, ule mlio wa hatua unakuja, anashtuka anakinga. Kwa sababu gani? Kwa sababu Bwana wa burudisho alikuwa kwake hajafika. Ulipofika wakati wa Bwana, akaruka ruka akimsifu Bwana. Biblia inasema akaruka ruka akimsifu Bwana, akasahau shida na tabu zote alizokuwa nazo, akasimama akiruka ruka na kumtukuza Bwana. Inawezekana vilio ulivyo navyo ni kwa sababu Yesu mwenye kuleta burudiko kwenye nyakati zako za vilio hayupo. Yesu anapokuwa kwenye nyakati hizo, kila mtu anabaki anashangaa. Sema mimi nilikuwa najua huyu labda utakuwa umepelekwa hospitali kulingana na hili jambo ulilokutana nalo, kulingana na vile mume wako alivyokutenda, kulingana na mke wako alivyokutenda, nilikuwa najua labda utakuwa uko hospitali. Lakini anakuona unamtukuza Bwana, unasema yeye aliyenipa mke najua atamrekebisha, yeye aliyenipa mume najua atamrekebisha. Ni nini? Ni kwa sababu Yesu yupo. Lakini kama Yesu hayupo, huwezi kuwa na ujasiri huo. Ndio maana tunatamani watu waje kwa Yesu. Ukiwa ndani ya Yesu, nyakati ambazo adui, nyakati ambazo shetani amekupitisha kwa miaka mingi, kama yule mwanamke aliyelala kwenye lile birika la Sulemani kwa muda mrefu, anataka nikwambie, yeye anarejesha zile burudiko, yeye anarejesha zile furaha, anarejesha amani. Wakisema siri yako ni nini, utasema Bwana wa nyakati za burudisho yuko ndani yangu. Manake yeye anapokuwa ndani yako, yeye hawezi kukupimia kawaida. Yeye anaachilia amani iliyofurika, anaachilia amani iliyofurika katikati ya misiba. Anakuona unamtukuza Bwana, unamwambia Bwana, hata katika hili ninajua ninaweza, umeniamini, unajua naweza nikapita. Ni kwa sababu yupo yeye. Lakini kama hayupo yeye, hivi hujaona leo wa Pentekoste na wao wanalia? Haleluya. Wa Pentekoste na wao wanalia. Nyakati za kuburudishwa ziko ndani ya Yesu. Nje ya Yesu kuna vilio. Nje ya Yesu kuna mateso. Nje ya Yesu kuna misiba. Nje ya Yesu kuna kuonewa. Nje ya Yesu kuna kila aina ya fedheha. Nje ya Yesu kuna kila aina ya maumivu. Manake yeye unapokuwa kwake, anapokuwa kwako, nataka nikwambie, nyakati za maumivu, nyakati za majeraha, anaganga majeraha. Tena yeye hagangi juu juu, anaponya mpaka kule ndani kabisa. Hata kama damu imekauka kwa nje, uliumia ukaona kabisa kovu kwa juu linapona, lakini ndani ukibonyeza kikawaida, ndani huwa kuna kuwaga na tule tu maumivu. Nataka nikwambie, huyu Bwana wa kuburudisha anapokuwepo, hata ukijibonyeza, hata utafutiza uchungu huwezi ukauona, manake yeye anaachilia furaha, yeye anaachilia amani. Na ndio maana furaha ni moja ya tunda la Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tubuni basi pate kurejea, sipate kuja nyakati za kuburudisha kwa kwako kwake Bwana. Leo wa Pentekoste amani hakuna. Wa Pentekoste na sisi tunalia misiba, tunalia, jirani analia. Tena kibaya zaidi, wa Pentekoste tunasimuliana mpaka na watu wa mataifa. Mimi nakwambia usione hivi, mume wangu ni teso. Nataka nikwambie, hujaokoka. Kija kwa Yesu, yeye anabadilisha. Hatuongei vitu vya uhalisia. Siku ukipata nafasi uje umuulize mwenyekiti wa kuandaa watu makongamano kwa Yesu, atakuja kukuambia. Na kipindi hicho nilikuwa naimba, akawa ananiambia kwa namna unavyopita kwenye ndoa yako wewe sio wa kawaida. Ni kwa sababu Mungu alikuwa ananiandaa.
Na ninajua kabisa nina ujasiri nikimwambia mtu tulia, Bwana atarekebisha wa kwako, nina uhakika atarekebisha kwa sababu wa kwangu alirekebisha. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati hizo za kuburudishwa kwake Bwana. Hey, nyakati ambazo unaambiwa wakati mwingine unanuka shombo, saa hiyo unamuona Bwana. Haleluya. Nyakati hizo unaambiwa, ambia mbona wewe unasikia kwa palako linanuka vibaya. Nataka nikwambie hutasikia maumivu. Utajua Bwana anajua huyu sio wa kwangu. Shetani anajaribu kumchengesha. Wa kwangu namuhitaji arejee hapa. Wa kwangu huwa ananiona siku zote nanukia. Hajawahi kuniona nina bucha la samaki, wala hajawahi niona mimi ninauza samaki kwamba ninalala nazo na paka vitandani. Ni nyakati za kuwako kwake Yesu. Tubu. Nahitaji nyakati za kuburudishwa kwa Yesu. Uhusiano wako na Yesu ukoje? Huwezi ukapata burudani kama Yesu yuko nje. Huwezi ukapata furaha kama Yesu yuko nje. Yesu anapokuwa ndani anasema yeye ni mzabibu. Anasema tena sisi ni matawi. Anasema tukikaa ndani yake, Anasema tukikaa ndani yake tukizaa, anatusafisha, anatusafisha ili tupate kuzaa zaidi. Anasema lakini yule asiyezaa anamkata. Anamkata. Nyakati za kuburudika ziko ndani ya Yesu. Natamani kuiona furaha, tamani kuona amani, natamani kuona ushindi katikati ya vita. Ni Yesu kuwa katikati yako, ni kuruhusu Yesu, kuruhusu uhusiano wako na Yesu ujengeke, ujengeke tena, usijengeke tu, yani uimarike, uimarike, usitikiswe na chochote. Chochote kitakachokuja kisiwe na nguvu juu yako. Lakini kama mwanaume wa wanaume hayupo, tapepeswa tu na chochote na chochote. Mwingine anasema wewe, huyu mwanaume amenishinda. Naomba nikuambie, ukiwa ndani ya Yesu ni marufuku kusema mwanaume amekushinda. Amekushindaje wakati yeye amekuita kwenye wito? Maana ndoa ni wito. Amekuita kwenye wito ili upate kutumikia kusudi lake. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu mzee wa siku hayumo. Anapokosekana, nyakati za kuburudika hazipo, haziwezi kuwepo. Hebu unajitunije moyo wako? Unajisikiaje moyo wako? Unajisikiaje? Tukiitwa, ninavyokuambia nyakati naelewa. Ukikuta kwenye nyakati za madeni umedaiwa mpaka ukikutana na watu huwezi kusalimia. Muda wote unaogopa. Lakini anapokuja anakufariji, anakupa nguvu ya kutafuta fedha, na unatafuta na unalipa. Kwa sababu sisi tuliookoka huwa hatusamehewi madeni ya mwilini, tunasamehewa madeni ya dhambi. Ya mwilini kwa ajili ya heshima ya Kristo ni lazima tuyalipe. Bwana Yesu asifiwe. Petro anawaambia, mnashangaa nini kumuona huyu kiwete ambaye nyakati zake zilikamatwa na adui, nyakati zake za furaha zilishikiliwa na uwete? Mnashangaa nini? Si kwamba tumefanya kwa ajili yetu, bali yuko Yesu Kristo ambaye ndiye amemfanya hivi. Ili barikiwa na Bwana. Yuko Yesu Kristo aliyefanya hivi huyo mtu apate kutembea. Nataka kukuambia ya kwamba nyakati, barikiwa na Bwana, nyakati zako za ukame zinamhitaji Yesu Kristo. Manake katikati ya ukame utaona bubujiko, utaona chemichemi za maji, utasikia ukame. Wengine watalia, lakini wewe utamtukuza Bwana kwa sababu Bwana wa kuburudisha yuko kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema tubuni basi pate kutumrejea, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Natembea kwenye nyakati ngumu. Wakati mwingine tukija wachungaji wanatuona kwamba tuko wa kiroho sana. Unalia mpaka muda mwingine makamasi. Kiuhalisia unajua siri ulionayo. Machozi yale sio bubujiko la Roho Mtakatifu. Machozi yale ni uchungu. Lakini Kristo anapokuja kutazama, anasema mwanangu umesogea kidogo. Mimi niko hapa. Huwa anafutaga Machozi, huwa anaondoaga huzuni. Sogea kidogo. Wewe umebakia kung'ang'ana, unasema na fulani alifanya hivi na hivi na hivi. Nataka nikwambie, kama unahitaji nyakati za kustawi, unahitaji nyakati za burudani, ziko ndani ya Yesu, ziko ndani yake. Nataka nikwambie, ukisoma habari za Stefano alipokuwa akipigwa mawe, hakuwatazama waliokuwa wanampiga mawe, akamwona Bwana. Alipofungua macho yake akamwona Bwana, tena akamwambia, Baba uwasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaambianaga jino kwa jino, na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ukitukuta kwenye kuomba tumo, ukitukuta kwenye kuimba tumo, ukitukuta kwenye kunena kwa lugha tumo, lakini kuna jino kwa jino. Akija akiwemo ndani, anaondoa hawa wote. Jua huyu na yeye ana mapungufu, Yesu unaweza kumrekebisha. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, hata kumshuhudia mtu ni lazima Yesu awemo ndani yako. Yesu akiwemo ndani yako, maana Roho Mtakatifu ndo huwa anatupa ujasiri wa kuzinena habari za siri ya ufalme wa Mungu. Lakini kama yeye mwenye kuleta burudani, utashuhudiaje huku una huzuni? Utashuhudiaje huku una huzuni, una vilio, una misiba? Kuna mtumishi mmoja anasema hivi, baba yake alikuwa ni mchungaji, alikuwa anahubiri mahali, wanamwambia hivi, nenda kawahubirie kwanza watoto wako. Lakini pamoja na hayo hakuacha kuhubiri, kahubiri mpaka saizi. Huyu aliyekuwa ananiambia akisimama hapa ni jembe, ni chombo cha kupuria, ni chombo ambacho Bwana anajivunia. Lakini baba yake alipokuwa akizinena, wanaambia kahubirie wa kwako, kwa sababu alikuwa na mwenye kuburudisha. Anajua mimi nitafanya ya kwako, Bwana utashughulika na ya kwako. Unataka kumuona Yesu kwenye maisha yako, unataka kuona nyakati za furaha, unataka kuona nyakati za amani, unataka kuona nyakati zenye changamko, unataka kuona nyakati ambazo watu wenye shida watakukimbilia waje kueleza shida zako. Uhusiano wako na Yesu. Yesu, uhusiano wako na Yesu. Nataka nikuambie hivi, nje ya Yesu hamna. Na Yesu akikuponya, maana kuna wengine wanasema mimi naendaga kuombewa tu. Akikuponya ujue saa hiyo ule uponyaji ni injili kwako, kwamba geuka utubu. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunajua miujiza ni jukwaa la injili, ni injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mambo gani yanakusumbua? Mambo gani unaopitia? Wakati mwingine hata mchungaji wako hujawahi mwambia, hata askofu hajui, lakini wewe una mateso, unahuzunika ndani. Wakati mwingine unaona hata aibu kumsimulia mtu. Tuni koja na Yesu. Inawezekana mwingine umekuja hapa kwa mara yako ya kwanza, umesikia habari za kongamano la kuwaleta watu kwa Yesu. Nataka nikwambie Yesu ni mzuri. Yesu ana upendo, anapenda watu. Aliutoa uhai wake msalabani ili mimi na wewe tusikae kwenye hali ya huzuni, ili mimi na wewe tuwe na amani. Maana anasema wanaoipenda sheria yake wanayo amani nyingi. Hakuna la kuwakwaza. Hakuna la kuwakwaza. Kwa sababu gani? Mwanaume wa wanaume yuko kwenye chombo. Mwanaume wa wanaume akiwa kwenye chombo, nataka nikwambie, hata mtu akitaka kurusha ngumi, wewe hutaangalia hiyo ngumi yake, utamwangalia Bwana kama ambavyo Stefano aliangalia. Lakini nje ya hapo utarusha ngumi kama mpagani. Bwana Yesu asifiwe. Kama umekuja hapa, nataka nikwambie Yesu anakupenda. Na yeye anasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Inawezekana mzigo ulionao ni madeni, mzigo ulionao ni dhambi. Nataka nikuambie hivi, dhambi haijawahi mfanya mtu awe na furaha. Kuna dhambi uliwahi ona inafanywa peupe? Dhambi zote zinafanywa kificho. Nani aniambie kwamba dhambi inafanywa kweupe? Sinafanywa inajificha. Hata ukienda kwenye mabaa, umewahi ona wanawasha mwanga mkali? We pita tu kwenye mabaa, fanya survey tu siku upite. Umewahi ona wanaweka mwanga mkali, ule mwanga mkali, si wanawekaga ule mwekundu mwekundu? Kwa nini? Sura za watu zisionekane. Kwa sababu hakuna dhambi inayofanyikaga nuruni, inayofanyikaga kweupe. Dhambi zote huwa zinafanywa chini, zinajificha.
Mtu anaishi huku, anajua ana mambo yake, hatafanyia huku, ataenda Tegeta. Anajua akija huku Mzambalauni watu wanamfahamu. Anajua akija ukanda huu wanamfahamu. Anaenda. Kwa nini? Ni dhambi. Uliwahi ona kijana anakuja katikati ya wabinti wengi akamwambia wewe ninakuhitaji mimi? Labda kama huyu anataka kuoa. Lakini wa dhambi anakuambia nina ujumbe wako, na ujumbe wako. Tena na ujumbe wako. Ujumbe huo usio usema mbele za watu tukajua na sisi ni ujumbe gani. Sasa mwenye ujumbe sasa anaenda kwa ujasiri, anajua huku kuna ujumbe. Kile anachoenda kuambiwa, kwa sababu dhambi iko gizani. Hakuna anayefanya dhambi nuruni, kwenye mwanga hivi. Hakuna anayefanya. Dhambi zote zinafanyika, hata umbea. Mtu anamwambia nimekuambia usimwambie mtu, nakuomba, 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 nakuomba tafadhali. Chonde chonde. Mwingine kabla hajasema chonde, una kifua. Kifua unacho, kwa sababu anajua hii ni nini? Ni dhambi. Anajua nikimwambia ambaye hana kifua, jambo langu litafunuliwa nje. Sasa unasema hivyo, unataka mwenye nyakati za kuburudisha aje akuburudishe wapi? Kwa sababu lazima wale unaowapelekeaga, unaosemaga umbea watakujua we ni muongo, watakusuta. Unataka uwe na amani kwa Yesu. Wewe ni nani ambaye ni mara yake ya kwanza kabisa ukiachana na kwaya? Mara yako ya kwanza labda umesikia kongamano, ndo mara yako ya kwanza kufika hapa. Inua tu mkono wako, uwe na amani tu, inua tu mkono wako. Kwa sisi kumbe wote ni wa nyumbani. Asante Yesu. Unajua wakati naandaa hili somo sikuwa nasikia msukumo wa kusema nje, nilikuwa nasikia ndani. Tunaelewana? Kwamba unataka amani. Nataka utembee kwa uhuru, usiwe na vifungo. Mwenye kuburudisha wepo ndani. Tubuni basi pate kurejea, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, zipate kuja nyakati za furaha utakapowaambia Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, watu wamuone Bwana kwenye maisha yako, watu wamshuhudie Kristo kwenye matendo yako, watu wamshuhudie Kristo kwenye kunena kwako, watu wamshuhudie Kristo kwenye kutazama kwako. Bwana Yesu asifiwe. Leo wa Pentekoste mtazame machoni. Sasa kujiuliza ameokoka kweli huyu? Aibu. Yaani unafinya finya macho vipi na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Finya finya macho. Mimi ninasema hivi, Mungu atusaidie kwenye kizazi tulicho nacho leo. Na hazani hongereni nyinyi ambao Mungu amewasaidia mmepona. Kizazi tulicho nacho. Paulo anasema nimesikia kwenu kuna zinaa ambayo hata kwenye mataifa haipo. Unaelewa? Eti mtu awe na mke wa baba yake. Unaelewa? Haongei na wapagani, anaongea na kanisa. Nyakati za kuburudika zinakuwaje kwa staili hiyo? Zinakuwaje? Hili taifa linawahitaji watu ambao Yesu Kristo yuko kwenye nyakati zao za burudani. Ibrahim anamuuliza Mungu wakiwako 10, anaambia yani hao wakiwepo mimi na acha kabisa. Na mtu nilikuwa nimepanda naye kwenye daradara, niko kiti cha mbele, yeye kwenye cha nyuma, ni Mpentekoste anayeongea. Nikasema Mungu tusaidie. Vijana, hebu inueni mikono juu mliopo hapa, ili mradi umeokoka, inua mkono wako juu. Wewe kama ni kijana una Yesu, inua mkono wako, fanya hivi, punga. Yaani kijana wa kike na wa kiume. Yesu hawasaidie. Yesu hawasaidie. Nimekaa naye nashangaa, nasema, anaanza kumtaja, anasema, anamwambia mwenzie kwenye simu, anasema Yule nani, wewe muache tu, anaimba vile na praise, ana yule bwana wa pale Sheli, na mwingine yuko Kigamboni, anataja muda huo, akataja vijana wako wanne. Mimi pale pale nikasema Mungu, nilikuwa naenda Kibaha, nikasema Mungu kumbuka rehema. Ilikuwa ni Jumanne. Nikasema Mungu kumbuka rehema, tuna kizazi cha aina gani? Ndio mama, wakati huo unalia, huwezi ukalia ukapata suluhisho, bali unamhitaji Yesu Kristo ambaye kwenye nyakati zako za kulia yeye afanyike mwalimu. Anasema na watoto wako wote watafundishwa na Bwana. Amani ya watoto wetu imefungwa ndani ya Yesu Kristo. Mafundisho ya watoto wetu ili wawe watoto walio bora wanamhitaji Yesu Kristo. Tunaliaje? Tunalia huku tunaambizana tu mambo ya mtaani. Nafikiri nani atashughulika? Biblia inasema fikirini nini? Katafute wanawake, sio somo langu ile kinakuja. Fikirini mkatafute wanawake walio stadi wa kuomboleza, waje watuombolezee macho yetu ya bubujike machozi, kwa sababu mauti imepandia madirisha. Nafikiri utapata nyakati nzuri, utapata nyakati nzuri. Watoto wako hawako nyumbani. Unaweza ukapata, nikisema hawako nyumbani wewe unaelewa. Utapata wapi furaha? Lakini nyakati za furaha ziko ndani ya Yesu Kristo. Nyakati za kufutwa machozi ziko ndani ya Yesu Kristo. Nyakati za kuondolewa aibu ziko ndani ya Yesu Kristo. Nyakati za heshima yako ziko ndani ya Yesu Kristo. Uhusiano wako na Yesu. Uhusiano wako na Yesu. Uhusiano wako na Yesu. Uhusiano wako wewe na Yesu uko. Manake uhusiano wako na Yesu unapokuwa vizuri, unaacha kumdai, unaacha kumdai, unaacha kumwambia, unaacha kumwambia. Kuna mahali anasema hata sasa mjaomba kwa jina langu. Anasema ombeni kwa jina langu ili furaha yenu ipate kuwa timilifu. Manake unaacha kumwambia.